Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye mdahalo wetu wa Jukwaa la Afya, ambapo hii leo kama nilivyokuarifu tunazungumzia masuala ya mafua, homa na afya duniani. Hapa studioni tuko na wageni ambao wataweza kutusaidia kuelewa zaidi namna ya kuhakikisha kwamba watoto hawapati homa za mara kwa mara na ni vipi ambavyo afya ya watoto na kina mama inavyoendana na maswala ya usalama barani Afrika. Tuko nao hapa wageni wetu ambao wataweza kutusaidia kuelewa mengi tu kuhusiana na mdahalo wetu. Tuko naye Rose John ambaye ni mtaalam wa lishe, atakuwa anatueleza ni nini ambacho tunapaswa kula, mtoto akiwa mgonjwa anapaswa kupatiwa nini. Pale kando tuko naye Maureen Okal ambaye ni mkurugenzi Smile na Toto, pia ni mzazi. Katikati tuko naye Daktari Asma Ali ambaye ni mtaalam wa mikakati ya afya duniani, na pale mwisho tuko naye Rose Kagwiria ambaye ni mwalimu mkuu Kenya Science Campus Nursery School. Asanteni sana kuungana nasi hii leo, na pia kwako wewe mtazamaji, kama una swali lolote, nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Jukwaa la Afya. Wasiliana nasi, tuambie unaitwa nani, unatoka kaunti gani, swali lako ni lipi, au ujumbe wako ni upi kuhusiana na mada yetu ya hii leo. Nataka tuanze na daktari. Maana Daktari Asma Ali kama mkurugenzi wa Africa Center for Global Health Security, labda unaweza kutueleza kitaalamu kwa nini mafua na homa huonekana kuongezeka wakati watoto wanaporejea shule? Maana ukiwa nao nyumbani kama hii likizo ambayo imepita miezi 2, hupati kuwa watoto wanapata mafua ovyo ovyo, lakini wakirudi shule tu wiki haipiti. Ni kwa nini?
Asante kwa swali hilo muhimu. Sana sana tunaona shule zetu vile zilivyo kwenye madarasa, watoto wanajazwa, wanakaa, wanakuwa wako pamoja pamoja, wakichemua, wakikohoa. Sengine watoto pia hawajui zile mbinu kama ukikohoa unafinika. Sasa watoto wanakuwa wanaambukizana na virusi pale darasani, na sana sana ukiangalia pia watoto shule zikifunguliwa zile stress pia zinaongezeka. Watoto wanaamshwa alfajiri, wanalala kuchelewa. Sasa stress pia ina affect immunity ya watoto na kinga zao za mwili. So ndo unaona sasa hapo virusi vinaanza kuenea. So inakuwa muhimu sana kuangalia pia time skuli zikifunguliwa watoto wanakula vizuri. So unaona pia watoto wanaanza kubadilisha mambo yale wanakula nyumbani ni mengine, na skuli zikianza kufunguliwa wanaanza kupewa vitu vingine ambao pia vinashusha zile immunity zao kwa mwili.
Naam. Maureen, kama mzazi na pia mkurugenzi wa Smile na Toto, haya maswala ambayo daktari anataja ni muundo wa shule zetu, ni kwamba hatujawahamasisha watoto kuhusiana na jinsi ya kujikinga na maambukizi. Na katika hili shirika lako mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba watoto wanaelewa mambo haya?
It is very true. Ni kweli. Ni kweli kabisa yale ambayo daktari amesema. Na katika Smile na Toto, ile jambo ambalo huwa tunajaribu sana kusisitiza pale ni kuangalia welfare ya mtoto. Na unajua mambo ya welfare iko na vitu mingi sana pale ndani, inahusu safety, na tukiongelea hata kuhusu mambo na safety, there is safety in chakula yenye mtoto anakula, there is safety kwa facilities zenye mtoto anatumia. So mara mingi unapata ya kwamba population ya watoto pale darasani huwa inakuwa kubwa, na ikiwa kubwa, mtoto mmoja ako na potential ya kufanya wale wengine waweze kushikwa na virusi vya homa pale darasani. So mmoja akipata, wengine wote watakuja kusumbuka na hayo hali. Alafu unapata ya kwamba pia pale katika zile facilities watoto vitu kama carpets zinawekwa kwa floor. These carpets Hazikwangi hata ziko safi mara mingi, but we assume ya kwamba unaona wale wachekechea, hizo ndizo vitu wanatumia sana sana, maybe pengine wamelala, because watoto ni watoto tu, hajui anafaa kujikinga kwa njia gani ndio hizi mambo zote zisiwe. Alafu pia pale watoto wanapenda sana kusema sharing is caring. So mtoto ako na homa, ako na chakula yake kidogo, anataka gawie wenzake, atagawa na zile makamasi zote na nini, kila kitu. So hiyo mchanganyiko huwa inachangia sana. Na pia ile jambo ambayo pia inaongeza hizi virusi ziwe ni the caretakers of children. Pale kuna mwalimu ndio, but huyu mwalimu kazi yake si ni kufunza, inafaa awe anapewa tena msaidizi mwingine. Ndio unafunza watoto, but I've said a child is just a child. So that we should be having caretakers mwenye anaweza ambia mtoto enda unawe, ikifika maybe ni wakati wa kukula. Watoto wanafaa kuambiwa the safety practices, the ordinary safety practices, they are very important. Wakati kulikuwa na corona, ulikuwa unasikia tukiambiwa ya kwamba washing of hands, kunawa mkono saves very many lives. So hizo ni those are practices zenye kama hatutaweza kuziweka pale na tuweze kufunza watoto wawe, as much as bado ni watoto waweze kuzizingatia, bado tutaona those infections. Yes, sana sana in schools compared to wakiwa nyumbani.
Naam.
Yes.
Rose, naona unatabasamu. Kwa mtazamo wangu naweza kufikiria kwamba kama mwalimu mkuu mnajaribu kuweka mikakati, lakini kuna changamoto gani ambazo zinaibuka katika kuhakikisha kwamba haya mambo ambayo Maureen anasema yanaweza kufanyika?
Okay. Let me say that nimekubaliana na mzazi na vile daktari amesema, lakini tunajua mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi. Mzazi amesema kama ni mwalimu, najua kazi ya mwalimu ni kufunza, which is very true, lakini imagine kama huyu mtoto amefunzwa kutoka nyumbani, kama vile sasa umesema juu ya corona, ama vile daktari alisema hizi virusi zinaenda kwa sababu mtoto ajui
kukohoa.
Mimi akikuja kwangu namfunza, sikatai, but nafikiria ya muhimu kwanza, kwa sababu mzazi ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Huyu mtoto ukiniletea tuwe na hiyo continuation. Yes. Yes.
Na masuala ya idadi ya wanafunzi kwa madarasa, Daktari amezungumzia hilo.
Yes. Yes.
Kulingana na masharti ya serikali, wanafunzi wanafaa kuwa wangapi kwa darasa moja?
Yes.
Na inawezekana wakati huu ambapo unaona wazazi wanasema kwamba karo iko juu, kila mtu atajaribu kwenda katika ile shule ambayo ina nafuu.
Hiyo ni ukweli, lakini ujue tuko na zile tunaita private schools na public schools, ya? Hapo kuko na utofauti kwa sababu ukienda public schools utapata hapo ndio watoto wako wengi sana. Utapata hata kwa watoto wadogo sana, utapata hata mwalimu mmoja ako na 70 ama even 50. Na najua kwa ratio ya hii early childhood tuko na ile ratios that tuseme kama ni huyu mtoto wa 3 years, the ratio ya mwalimu kwa watoto inatakikana kuwa ni mwalimu mmoja watoto 15 ama 20. Inalingana na miaka, unajua, according to their maturity. But tukienda kwa wale wa public schools, kwa sababu hawana uwezo, na unajua hii sasa si hata si mwalimu, hiyo shida si ya mwalimu, inatakikana iangaliwe mpaka na serikali kuu. Kwa sababu kama ni public then they should take care of these ECD centers. Actually nataka kusema kama kuko na area ile imekuwa neglected sana and especially to public institutions ni ya the preschool children. Yes.
Daktari, kuna hayo masharti ya kwamba hii ndio idadi ya wanafunzi wanapaswa kuwa katika darasa moja, lakini mazingira yanapaswa kuwa vipi? Maana kuna shule inaweza kuja ikasema sisi tuna wanafunzi 15, lakini hiyo changamoto ya mafua na homa haiishi. Ni nini kinapaswa kuzingatiwa ili kuhakikisha hiyo inapungua katika ile miundo msingi inayojengwa ya shule?
Sasa serikali lazima iangalie yale mijengo ya madarasa.
Madirisha, size za madirisha, kuna flow of air currency, kama vile mahospitali yanavyojengwa, na nadhani serikali lazima iangalie vizuri mashule vile yanavyojengwa. Lazima serikali iangalie zile protocol ya klasi inafaa ijengwe vipi. Ndio ni muhimu kwetu sisi kwa idara ya afya kwa ajili it is part of the health security itself ambao tutaongelea baadaye
tukiendelea. Haya, mtazamaji, tunapumzika kidogo, maana naarifiwa kwamba umetimu muda wa kuenda mapumziko ili tuweze kupata matangazo ya kibiashara, lakini tutarejea hivi punde, na tutakaporejea tuko naye hapa Rose John ataweza kutueleza ni vyakula gani ambavyo tunapaswa kula na ni vipi hasa unaweza kuhakikisha kwamba mtoto anakula kile chakula ambacho unataka kumpatia. Maana watoto pia saa zingine wanakuwa wagumu kidogo kukubali baadhi ya mambo. Tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde. Usiondoke hapo ulipo.